Tumesema wajawazito bure, wazee wasio na uwezo bure, na watoto wa umri wa chini ya miaka 5 ni bure. Kwa hiyo nimekutegemea. Nataka kujua wanapata. Hapa sijaenda huko vituo vingine. Lakini nataka kujua kwa sababu nimeweka watumishi hapa 67 wanalipwa na serikali. Kwa sababu otherwise, kwa nini serikali imeweka utumishi? Kwa sababu pia tunataka kuna mambo yale makubwa ya kisera, kwa hiyo tunataka na sisi tuone yakiwa yana tekelezwa. Kwa hiyo hiyo nimeona tu ni observation ya kwanza. Sasa sijui huduma kwa wajawazito, wazee wasio na uwezo na watoto wenye umri wa chini ya miaka 5 zikoje hapa. Unaweza ukasema labda tunategemea mtazalisha wajawazito 200, lakini serikali inaleta dawa labda za watu 100. Kwa pale ambapo vile vya serikali vinaisha, kuambiwa mtu achangie pia, hiyo tunaweza kuelewa kidogo. Lakini yani mimi nataka mtu anapoenda kwenye hospitali ya Mpanda ambayo ni ya serikali asiwe na tofauti ambapo akija hapa. Kwa hiyo sijajua pia consultation fee ni shilingi ngapi. I mean, nikitaka kumuona daktari, consultation fee shilingi ngapi? Is it affordable?
Ni shilingi 1,500 pamoja na kadi.
Oh, okay. Yeah, okay. Kumuona daktari?
Bado ni hiyo hiyo.
Kwa hiyo hapo sawa. Kwa hiyo ni reasonable. Kwa sababu mtu unasema unapata ruzuku afu unakuta mwananchi kumuona daktari labda 10,000, 20,000. Kwa hilo nawapongeza sita kwa kweli. Yaani nawapongeza kabisa, na nitumie fursa hii kusema hospitali zote ambazo tumeingia tunazitambua kama CDH au DDH zina wajibu wa kuhakikisha huduma zao zinafikika na kila mwananchi, kwa sababu lengo letu ni kuhakikisha tuna sogeza kama nilivyosema, kila mwananchi anapata huduma ndani ya Sumbawanga MC. Kwa hiyo kuna hiyo, lakini mtapata, lakini sasa sijui, sitaki kuwaambia kwamba mtapata wote. Hiyo nataka kuwa mkweli kwenu. Hamwezi kupata wote kwa sababu mwisho wa siku pia tunataka kupeleka wauguzi wengi katika zahanati na vituo vya afya, kwa sababu mwisho wa siku malalamiko pia yamekuwa mengi sana, na huko ndiko watu wengi wanakosa huduma. Kwa hiyo Kairuki ameniambia before December tutaweza kupata hizi kibali cha kuajiri, lakini sijajua ni wangapi tutapewa. Kwa hiyo mjipange vizuri.
Imefanya sisi kama chama kumwamini sana, na kwa kweli sisi mkoa wa Rukwa wote tuko pamoja naye na tunamuunga mkono sana kwa kazi anazozifanya. Lakini pia sisi watu wa mkoa wa Rukwa tunamwombea sana kwa Mwenyezi Mungu ampe afya ili aendelee kufanya kazi zake kwa uhakika akiwa na afya njema. Tunaomba sana tupelekee salamu zetu kwamba tuko pamoja naye na tunazidi sana kumwombea. Na tunamshukuru katika muda mfupi mrefu uliopita tumepokea katika wilaya yetu vitanda na mashuka na vitendea kazi vya hospitali. Kwa kweli tunashukuru sana sana, tunaomba sana muendelee kufanya kazi vizuri ili sisi kama chama tuendelee kuaminika na wananchi ili tuendelea kushika dola. Baada ya kusema, anasema karibu sana katika mkoa wetu, hususan katika wilaya yetu ya Sumbawanga mjini.